Hivi unafahamu kuwa unaweza ukaanzisha biashara kwa mtaji mdogo tu na zikakupatia mpaka shilingi 200,000 kwa mwezi? Sio uongo, huo ndio ni ukweli. Sasa kama unataka kufahamu, basi subiri kwenye hiki kipindi nitakuelezea hizo biashara. Ziko biashara tano in fact ambazo unaweza ukaanza kwa kutumia mtaji mdogo tu, lakini kwa mwezi ukajikuta unapata 200,000 au zaidi kutokana na hizo biashara. Kwa hiyo tuendelee, tuwe pamoja, nikuelezee ni biashara zipi. Biashara ya kwanza ni ya vyakula vya haraka, wenyewe wanaita fast food. Hapa ukijipanga utapata pesa ya kutosha. Ngoja nikueleze.
Namba moja ni vyakula vya haraka au wengine wanasema fast food. Fikiria viazi karai, maandazi, sambusa. Unahitaji shilingi 200,000 tu. Ndiyo, umenisikia sawa, 200,000. Pesa hiyo unanunua magunia ya viazi, mafuta, unga na kila kitu unachohitaji kuanza. Hebu sikiliza. Hapa ndiyo siri kubwa ambayo nataka kukuambia. Tafuta shule, chuo au ofisi na umevuna dhahabu. Wanafunzi na wafanyakazi watamiminika kwako. Fikiria unauza viazi karai tatu kwa shilingi 500 tu. Ni bei poa kwako, lakini kwako ni faida nono. Ngoja niwapigie hesabu hizi ambazo ni muhimu. Sikiliza kwa makini. Lita 2 za mafuta zinapika viazi 150. Ukipata faida shilingi 150 tu kwa kila kipande, maana yake kwa lita hizo mbili tu umetengeneza shilingi 22,500. Fanya hivi kila siku na kwa mwezi mmoja utapata shilingi 675,000. Hapa hatujahesabu maandazi au sambusa. Ukitoa gharama zako zote unabaki na zaidi ya 200,000 mkononi. Na hatujaishia hapo. Piga picha kali, tupia WhatsApp, tupia Instagram. Wateja watakumiminia kama mvua wakiuliza. Leo karai zipo. Na usisahau vijiko vya plastiki, Kila kitu kidogo kinaweza. Kila kitu kidogo kinaweza kukuongezea wateja mara mbili. Usafi ndio kila kitu. Na unaweza kuongeza juisi au vinywaji.
Biashara ya pili ni vifaa vya simu. Vifaa vya simu vipi? Sikiliza nikueleze.
Biashara ya vifaa vya simu. Angalia simu yako, kila mtu anayo na zinahitaji vifaa kila siku. Hii ni biashara ya milioni. Vifaa vya simu kama earphones, screen protectors na charger, mahitaji hayaishi. Unaweza kuanza na shilingi 300,000 tu. Kwa 300,000 unamiliki soko. Unanunua earphones 15 kwa shilingi 15,000 kila moja na screen protector 5 kwa shilingi 25,000 kila moja, na unaanza kuuza sasa hivi. Huu ndio mchezo. Piga picha kali, weka bei chini ya wengine, na toa ofa ya kichizi. Andika delivery bure ndani ya mtaa kwa oda zaidi ya 2, na utaona maajabu. Ukishirikiana na makampuni ya delivery utapata kamisheni ya shilingi 1,000 kwa kila kifaa. Ukiuza vifaa 7 kwa siku, faida yako ni shilingi 8,000. Kwa mwezi ni 240,000 bila hata kuwa na duka. Unataka pesa zaidi? Ingia kwenye simu za second hand. Nunua simu, iuze kwa faida ya shilingi 20,000. Fanya hivi mara 10, umepata 200,000. Lakini kuwa mang'afu. Jifunze kutambua simu nzuri, angalia kwenye YouTube na uwe mkweli kwa wateja wako.
Biashara ya tatu ni huduma za ushonaji. Sasa huduma za ushonaji zikoje? Sikiliza nikueleze.
Biashara ya tatu ni huduma za ushonaji wa nguo. Hii ni kwa mafundi wote. Ushonaji. Usikilize, huhitaji duka la kifahari. Chumba chako kinatosha. Unaanza na shilingi 210,000 tu. 120,000 unapata mashine ya Singer ya mtumba. 60,000 unapata mita 3 za vitambaa. 30,000 unapata nyuzi na vifungo. Umeshaanza biashara. Mteja analeta nguo yake, wewe unamrekebishia kwa shilingi 3,000. Ukishona nguo mbili tu kwa siku unapata shilingi 6,000. Kwa mwezi hiyo ni sawasawa na shilingi 180,000. Ni rahisi hivyo. Lakini subiri, kuna zaidi. Anza kuwafulia nguo. Wafanyakazi wa ofisini hawana muda. Unawachaji shilingi 1,000 kwa kila nguo. Ghafla wewe ndiye kila kitu kwao. Wanataka kushonewa na kufuliwa, na unawapa huduma zote. Na hii ndio siri ya mabilioni. Weka jina lako kwenye lebo ya nguo, designed by you. Mtu akivaa na kuulizwa umeshona wapi, hilo ni tangazo la kutembea. Kila nguo unayoshona inakuwa tangazo lako. Hii ni wazimu. Kuwa mwaminifu na fanya kazi zako bora kabisa.
Ya nne ni biashara ya juisi ya asilia. Juisi ya asilia hivi ni vitu gani? Ngoja nikueleze.
Biashara ya juisi za asili. Watu wanataka kuwa na afya, na wewe utawapa juisi za asili. Unaanza na shilingi 100,000 tu. Shilingi 45,000 unapata blender ya kubeba. Shilingi 18,000 unapata vyombo vya plastiki 6. Kwa shilingi 30,000 unapata matunda, yaani maembe, papai, nanasi. Uko tayari kutengeneza pesa. Sikiliza hesabu hizi ambazo ni za muhimu sana. Unauza glasi moja kwa shilingi 1,000. Chupa moja inatoa glasi 4 na unapata shilingi 4,000. Ukiuza chupa 10 kwa siku unapata shilingi 40,000. Faida yako kwa siku ni shilingi 22,000 na kwa mwezi hiyo ni shilingi 660,000, zaidi ya nusu ya milioni. Tengeneza kombo, juisi na boflo, shilingi 2,500. Piga picha, weka kwenye status ya WhatsApp. Nani anataka juisi leo? Utashangaa. Na usijali kuhusu friji. Uza sana, kisha nunua friji ya mtumba kwa shilingi 250,000 kwa faida unayoipata. Rahisi, hakikisha usafi na matunda yako ni bora. Watu watarudi tena na tena.
Namba 5 na ya mwisho ni bidhaa za mitandaoni, yaani unauza bidhaa kupitia kwenye mitandao ya jamii.
Namba 5 ni bidhaa za mtandaoni. Unahitaji simu yako tu na mtandao. Mtaji shilingi 50,000 tu. Mfano, viatu vya kike unanunua jozi kwa bei ya jumla ya shilingi 8,000. Unapiga picha kali, unauza shilingi 15,000. Faida ni shilingi 7,000 kwa jozi moja. Kila posti moja inakupa oda 3. Maana yake ni faida ya shilingi 21,000. Huhitaji hata kuhifadhi bidhaa. Mteja analipa, wewe unakwenda kwa jirani dukani, unanunua na unamtumia. Hii inaitwa drop shipping. Ni kama unachapisha pesa kihalali. Fanya oda 10 kwa siku. Unapata faida ya shilingi 70,000 kwa mwezi. Ni zaidi ya milioni 2, kwa mwezi ni zaidi ya milioni 2. Hii ni level nyingine kabisa. Siri ni jina fupi la biashara, picha mpya kila siku na lugha ya kuwavuta wateja kama vile size yako ipo au hilo ndio fashion ya sasa hivi.
Sasa kuna wito nataka kukupa kuhusiana na nilichoongea.
Mimi nimemaliza. Sasa ni zamu yako. Andika kwenye comment ni biashara gani kati ya hizi tano unaanza nayo kesho. Na kwa sababu mimi ni mwema, mtu yoyote atakaye comment nitawatumia calculator ya faida bure kabisa.
Sasa huenda ikawa kuna wengine bado wanapata kigugumizi au hawaelewi unawezaje ukaanzisha biashara ambayo itakupa 200,000 kwa mwezi. Sasa ngoja nikueleze vitu vya undani zaidi kuhusiana na hili jambo.
Sasa ngoja nikueleze jinsi ya kuuza na kufikia shilingi 200,000 bila hata ya kupaniki. Sikiliza kwa makini sana. Kufanikiwa sio mbio, ni safari. Unapopata ile 200,000 usiitumie yote. Fanya hivi: weka akiba shilingi 50,000. Tumia shilingi 30,000 nyumbani kwa matumizi ya nyumbani. Shilingi 20,000 rudisha kwenye matangazo. Pesa iliyobaki irudishe kwenye biashara. Nunua bidhaa nyingi zaidi. Boresha huduma. Huu mchezo hauishi. Pesa inazunguka na wewe unakuwa tajiri. Mwezi wa tatu au wa nne utaweza kununua pikipiki ya delivery. Acha kulalamika. Pesa ipo huku nje. Iko kwenye viazi, iko kwenye vifaa vya simu, iko kwenye nguo. Inakusubiri wewe tu. Amka. Jifunze kusimamia muda wako. Jenga uhusiano na wateja wako. Sikiliza wanachosema. Usiogope kujaribu vitu vipya na jifunze kutoka kwa makosa uliofanya.
Sasa nina maneno machache ya kukueleza ili kufanya hitimisho ya hiki kipindi.
Huna haja ya shahada ya chuo kikuu. Huna haja ya ofisi mjini. Unachohitaji ni uamuzi wako wa leo. Viazi vinasubiri kupikwa. Earphones zinasubiri wateja. Juisi inasubiri kuuzwa. Chagua biashara moja, anza kesho. Fanya kwa moyo wote, jifunze na boresha kila siku. Naahidi, ukifanya hivi utarudi kwenye video hii na kusema 200,000 nimetengeneza zaidi. Sasa achana na udhuru, chukua hatua. Subscribe hapa, share video hii kwa kila mtu unayemjua na uanze kutengeneza pesa. Mimi nimeshaanza, viazi vyangu vinachemka. Tutaonana baadaye.